Njugush is being celebrated for this. Pia amefikishwa kwa koti today. But ule amempeleka kwa koti is not Wakavinye, is some particular basic feminist who think they can spread propaganda about Njugush. Kuna kitu ambao hamjui. And let us say this, hamjui, na kama huna information, we gojea Tony ya kupatia information because I am the guy with the information. Sasa hii mansion ya Ruiru mnashinda mukiteta, it is registered under the name of Njugush mother. But Wakavinye huko ndiko wanakaa until kale katoto kadogo kanaitwa Toria katafikisha 18 years. Sasa she will be given all being summoned in court aweze kuvacate those particular premises because they do not belong to her, they belong to the former boyfriend mother. Hiyo ni information ambayo mnafaa kupata saa hii. So hii kiherehere mko nao huku kwa social media, oh, hiyo ni propaganda. Propaganda my foot, ukaya useless. Now, let us go to the main point, the main agenda ambayo majority of you are confused. Did Wakavinye cheat? Yes, Wakavinye cheated with a nail technician. There is a whole 5-minute CCTV video out there, wherever it is, ikuwe iko Telegram, ni nyinyi mko na uvivu ya kwenda to look for that particular CCTV footage. But when you look deep into that particular footage, you'll be able to see Wakavinye holding a guy who is purported to be the nail technician entering a room in an Airbnb. And several moments later, because maybe huyu jamaa alikuwa 2 minutes man, maybe Njugush was being dumped because alikuwa 1 minute man. But here, the nail technician is a 2 minute man. So it is a better choice when it comes to enjoying the moment. Because, wacha, let me put it in a different way. Mtu akikuwekea asali kijiko moja, it is sweet, but you want more. So ukipata mwingine atakupatia vijiko mbili, you'll be more appreciative and you'll be like, thank God nilitoka kwa ule Kinuthia. So Kinuthia ni Njuguna, kuja hapa. Oh, my guy, you missed something. 10 years in marriage, Njugush Wakavinye, they were blessed with 2 kids and massive properties in terms of numbers, whatever it is, in millions, billions, whatever it is. But niliona kwa karatasi imeandikwa 20 million properties. That is including the buses, the cars, alafu the property in Ruiru haikuwa subjected in there because kuna ka dispute. Some of this particular information, you cannot get it because you have not subscribed. So first of all, subscribe. And today it's on 6th May 2026, saa tatu na dakika 59. Imagine what a coincidence. Saa tatu na dakika 59. Imagine 1 minute ifike saa 4. 1 minute, exactly 1 minute ifike saa 4. And niliwaambianga information is power, but hii information huwezi ipata freely ama free of charge because udaku pia iko na gharama. And remember, this is for entertainment purposes. So wenye wanachukulia very serious, this is a comedy show. My guy, jina langu ni Tony, kama kawaida, kama dawa. Na lazima uunderline Tony. Usisitize hapo useme Tony. That is the real deal. Now, before someone comments that you need to shut up. Okay, who are you telling to? Shut up. Oh, useless. Now, here is a thing. Majority of you are misinformed. Hamujui pia some of these particular things. Njugush alinyang'anya Wakavinye gari, but she also gifted Wakavinye a car, a red Mazda. And if I'm lying, Wakavinye tokeleze useme I'm lying. You know these particular things. If I'm lying, Njugush tokeleze useme I'm lying. Tokeleze useme I'm spreading propaganda. Come out if you think I'm lying. Wakavinye alinunuliwa gari a Mazda which is nikaa kushukishwa kwa class. Umetolewa kwa class ambao ulikuwa unaendesha Range Rover Velar, alafu ukaletwa hapa chini pop pop kwa Mazda. But here is an advantage of this particular Mazda, because all the cost zote zinaenda to the Njugush Creative because this car is under the company. So wacha niwarudishe nyuma kidogo because kuna mambo ambao hamuelewi na lazima tuende stage by stage. Njugush Creatives is a company by itself. Njugush Comedian is a brand. Wakavinye is a brand. The main perpetrators in this marriage ilikuwa Timothy Kimani Wandegwa. Huyu mwingine alikuwa anaitwa Celestine Ndinda Kimani. Those were the two perpetrators, but wako na kazi. Kazi yao ni nini? Influencing. Moja kwa influencing anajulikana. Sasa jina ya kazi, jina ambayo inamletea unga kwa meza, mmoja hiyo jina inaitwa Wakavinye, mwingine anaitwa Njugush. So nyinyi hamuko mnajua hii utofauti, and that is where you are being messed in. Let us get deep into this particular context. Njugush and Wakavinye wanafanyianga kazi kampuni moja ambayo imewasign wote wawili. It handles their matters in to do with public, to do with shows. Huh? Na inaitwa nini? Njugush Creatives. Tumeelewana? So the Wakavinye brand that you see on Instagram, TikTok, Facebook, on YouTube, yote it is being owned by a company called Njugush Creatives. Wakati wana file for tax for all these particular pages, wanga wana file as they are owned by Njugush Creatives. So anything, the responsibility is being taken by the original shell company, which is Njugush Creatives. Sasa ukikosa kuelewa hapo, wewe ni danda. I have to say it. But tuendelee na story because hapa kuna information ambayo mumefichwa sana, and I repeat, mumefichwa sana. Now it is time for me to put it out in the public. Now hapa it is where it gets sweeter and juicier. The buses zile za Super Metros, gari, they are being owned by the company. Mushike hivyo. Hutaenda usearch hata ukichukua number plate uone they are being owned by Timothy Kimani Wandegwa. Hutapata. Utapata they are being owned by Njugush Creative Agency. Go and do your search. And by the way, kufanya search, enda pale kwa website ya kuregister hizi number plates. Mtu analipishangwa 500. Sijui kaa ilipanda, but mtu analipishangwa 500 kuangalia. You can check the owner of any car. Hata hawa wasanii wanaowaringia huku na magari ambazo they are for hiring and they are for loans, enda ni 500 tu, si pesa nyingi. Si unataka kujua sana, you want to know, and because ili ujue na ukuwe na uhakika, lipa tu 500. It is only 500 Kenya shillings to get to know the owner of that particular car. Udaku ni gharama, you should know that. Ni gharama. So you should appreciate that. You should basically. Now, let us go back.
To our narrative. Mahali inaende. And remember, this is for entertainment purpose only, not for anything else. So wewe ukaa uko na mambo yako, we ishia. It is for entertainment purpose only. The report from Eve Media Kenya. Okay, tuingie hapa. Now this is where the matter becomes juicer, ama ukipenda matter inaenda kukua tamu zaidi. Hii gari Wakavinye amegiftiwa, it is going to be taken care by the company. Kama inahitaji mafuta until na I think wako in an agreement, hiyo si kuangalia sana, but nimeona hizi properties atakuwa akipatiwa for the sake of the child. Hizi ni zile benefits anapata because ya kuzalia Njugush watoto. So there's some particular people who are claiming the issues to do with DNA, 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 and hiyo siwezi ingilia. For a matter of fact, hapo kwa DNA sijui, but ukiwaangalia wao uwapime na macho hivi, kuna mmoja amesema ati anafanana na Philip ule director. Mimi siongezi maneno, but I don't think so. I don't think so. But information is out there. You can say whatever you want to say. Si information iko huko nje, eh? Bola yake you are arguing it logically, you are not using your own emotions, eh, to argue. So kuna watu wamesema Njugush amenyang'anya mama nyumba na nyumba inafaa kuwa ya watoto. It's a five bedroom mansion in Ruiru, which is very very beautiful. But there's something shocking yenye itawashangaza that Njugush anaweza achia huyu mama this particular house. So majority of netizen hawaamini, but I'm going to prove to you in a certain way yenye itabidi ufanye research kidogo. Siku hizi hakuna kuchokesha editor, hamulipi editor. Mkilipa editor tutakuwa tukiwekea those particular pictures hapa. So Wakavinye kwa Instagram yake ameweza kuupdate na kapiga ka selfie, alafu tunaona kuna stairs, so kuonyeshana ako upstairs because kuna stairs, na huwezi kuwa downstairs alafu tuone stairs za kushuka chini. Aa, ako upstairs, tunaona stairs za kushuka, alafu on the wall tunaona picha yake, picha za watoto, but ile side nyingine amekata, hatujaona. But watu wamesema it is crowd. You never know that these particular two people are supporting or they are marketing their own show. It's kind of beautiful. Kawa wana market show yao, it's a genius thing they have done because imesumbua akili za Wakenya wakakumbuka kuna show inaitangwa TTNT 6 na lazima watu walipe to attend that particular show. So if you love their work to do with comedy, to do with their own shows, enda, lakini you'll be surprised. But there's one particular thing I'm going to assure you, utashangaa sana. All family members are close wa Njugush watakuwa pale na family members wa Wakavinye watakuwa pale. Hata Wakavinye by herself atakuwa pale because Wakavinye is a product of their own company. So nowadays itabidi tu muweze kusoma from these particular people because kuna kitu nyinyi nyote hamukusoma kwa in fact, kama kuna watu wanafaa wasome hii ni Mungai Eve and Director Trevor. Walikosana wakaharibu their own company. Wangekosana na bado waendelee kufanya kazi, it will be a bit better, but walikuwa wadogo. You know, when you are young, kuna mambo ambayo you don't understand better. But hawa wamekaa kwa marriage for 10 years and they have been able to master the game, wakajua it is high time we prioritize and we learn how to separate business and pleasure.
Which is a bit awkward in Kenya. Because sisi Kenya tunatakanga mukikosana na mtu unaharibu, una block kila kitu. Eh? Munablokiana, mabeshte wako hawaongeleshani na mabeshte wa kwake, inaenda hivyo hivyo. Which I term is that inafaa ibaniwe Kenya. Why? Sasa juu wewe umekosana and you are my own wife, eh? Nikosane na ule mtu ati mlikosana, na sijui hata mlikosania nini. Wewe unaniingisha kwa vita yenye siko kwa nini? Learn to deal with your own mess. Learn how to fix your shit. My guy, it is what it is. Now, turudi to our original place. Kama saa hii hujaweza kuelewa chenye yote nimesema, ai jamani, we hata darasa ulikuwa unashika kitu, ulikuwa unashika kitu kweli sure? Hey, si ni mbaya if you didn't get that. I have spent my own time. Now, kuna feminist ambao wameweza kupeleka Njugush and they are arguing it from the facts on social media. Wanasema it is unfair that Njugush aliweza kwenda na all the properties and it was a bit selfish kujigawia mali yake yote despite staying in a relationship for 11 to 10 years. Hata mi kulingana na venye wameisema inakaa selfish. But let us get deep into this particular matter. Is Njugush selfish? No. She oh, he is not. Mbona? Sasa mtaingia kwa comments. Oh, shisha, shisha, sa. Najua mta comment your nonsense. Comment it. Sema hapo. In fact, I should embrace it better. So Njugush, she. So ili mukosoe vizuri. Njugush, she has become emotional of late. Unajigawia mali aje yote peke yako, unakosa kupatia girl child at least ka 50%. So those particular feminists went to court and wakafungua midomo yao bla bla bla. Njugush anafaa apatiwe mali 70%, alafu yeye abaki 30% because of the kids. That is the reason anafaa apatiwa 70%. But my question to those particular feminists, akipatiwa 70% atawahi itisha child support? Hiyo mali atapatiwa 70%, and then at the end of maybe one month, you see the other gender saying that, ah, Njugush is not a good man. Oh, why did you not send child support for this particular month? But see, I gave you 70%. Kani nilikupatia 70%, hii 30% yangu ndio unataka niitumie kulea hawa watoto? Si wacha nibaki na 100% and I provide for the kids and I cater for everything. Chochote wanakula, kuvaa, kutembea, anything, vacation, zote I'll pay for them. Me, I'm for that particular idea. Mwanaume aende na 100%, but I provide 100% for the kids. So for the lady out there, be the emotional support for the kids, huh, only. Because sasa ushanunuliwa gari, gari inawekwa mafuta, kila kitu is being catered for. But unajua hii gender haitoshekangi. Haijawahi tosheka. They are the same gender unapatanga pale. They are arguing how strong, how powerful a woman should be in the relationship. Namaanisha aje? When a woman cheat, life should continue as a normal thing. But yeah, akicheatiwa, oh. Internet huku huanga inanuka tear gas, inanuka sewage because ya maandamano.
Unasikia, "Oh, Gachad power, Gachad power. Lazima twende into the streets. We cannot allow this." God damn it. How toxic are you? Oka, kuja hapa. Useless. Now, here is another thing I want to raise. But ni kiundu traumatizing, very traumatizing, because tell me why uko na kimbelembele ya kwenda kushtakiana kwa koti and you don't know the couple. Sasa hao feminist wameenda kwa koti wakaripoti hii kesi, Njugush sio wao, Wakavinye sio wao, ni fan wao. Yani wao ni mafans. Wako zile za like, "Oh, hii lazima tuingililie, twende, lazima iwork." Nimeona wengine, even the socialites, they are making videos wakisema ati Njugush and Wakavinye wanafaa watafute jinsi ambavyo watarudiana and it will work better. Now, I have a very simple question I have to ask also. When they were meeting 11 years ago, were you there? Saa hii all of a sudden kiherehere isha kuingia because you have 16 followers and 13 subscribers. Unaona this is the time. I do not appreciate that. I personally, I do not appreciate that. In fact, ukiniuliza, naona that is nonsense. Nonsense. And I repeat, that is nonsense. Kila mtu ashughulike na mambo yako wake, lakini udaku lazima tutapiga. Information is power. Kama huja get that, maybe see.